Na Mheshimiwa Sifuna ambaye ni msemaji mkuu wa ODM akawaambia kama kifo yangu ilihesabiwa ni Kisumu itakuwa hapo Sunday. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho. Ukweli magoons walilipwa, lakini maajabu ni kwamba watu wa Kisumu na Luo community as a whole ni watu wa one term. Wale ambao mnaona hapo ni either huwa akili bungwani ama tumbocrat ama huwa wewe mwenyewe unataka kufanya kwa Kasongo obtaining by false pretense. Wakati ambaye alifika mahali kuna daraja, ndio alianza kulakiwa hapo nyimbo kwa wingi na kusonga mpaka kanisani, kisha baadaye wakaenda kwa mkutano wa hadhara. Walisahau kwamba wale ndio spiriti na nguvu na wasemaji wa ODM ambao walikuwa na Raila Amolo Odinga, na wale ambao walikuwa kabla hawajafika hapo walisahau kwamba Mheshimiwa Sifuna, James Orengo na wengineo wengi kabla hawajakuja Kisumu, kwanza walienda kuona kaburi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakachukua baraka zake na spiriti yake, akaingia naye kama vile Raila Amolo Odinga aliingia wakati ambaye alikuwa anabishana na ule aliyekuwa meya wa Kisumu Oire Akinyi. Sasa hiyo kitu watu bro tutaheshimiana. Okay, sawa. Bunge power. Bunge power. Mimi nataka tuelewane. Tuelewane tafadhali.
Haya, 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 acha Nganga ongee.
Unajua kuna msemo ambao unasema kwamba respect ni two way traffic.
Ah, usianze hivi.
Kama unataka kuheshimu wengine na wewe ujiheshimu. Nitakuheshimu na wewe niheshimu. Ndio tuende vizuri.
Haya, sawa.
Wacha nizungumze kidogo kuhusu mambo ya Kisumu. Watu wale ambaye wanaangalianga TV, wale wasikizanga radio na wale wanakuanga na mtandao kwa simu. Waliona kina Atandi na wengine wakisema kwamba Sifuna hautakanyanga Kisumu, na mambo ikaisha kwamba hautakanyanga Kisumu. Na Mheshimiwa Sifuna ambaye ni msemaji mkuu wa ODM akawaambia kama kifo yangu ilihesabiwa ni Kisumu itakuwa hapo Sunday. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho. Ukweli magoons walilipwa, lakini maajabu ni kwamba watu wa Kisumu na Luo community as a whole ni watu wa one term. Wale ambao mnaona hapo ni either huwa akili bungwani ama tumbocrat ama huwa wewe mwenyewe unataka kufanya kwa Kasongo obtaining by false pretense. Wakati ambaye alifika mahali kuna daraja, ndio alianza kulakiwa hapo nyimbo kwa wingi na kusonga mpaka kanisani, kisha baadaye wakaenda kwa mkutano wa hadhara. Walisahau kwamba wale ndio spiriti na nguvu na wasemaji wa ODM ambao walikuwa na Raila Amolo Odinga, na wale ambao walikuwa kabla hawajafika hapo walisahau kwamba Mheshimiwa Sifuna, James Orengo na wengineo wengi kabla hawajakuja Kisumu, kwanza walienda kuona kaburi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakachukua baraka zake na spiriti yake, akaingia naye kama vile Raila Amolo Odinga aliingia wakati ambaye alikuwa anabishana na ule aliyekuwa meya wa Kisumu Oire Akinyi. Sasa hiyo kitu watu bro tutaheshimiana hivyo tu, tutaheshimiana tu, la sivyo nisubiri nimalize tuonane hapo nje, haina shida. Haina shida. Ile jambo ambayo nataka kuambia, na siku ya leo, sisi hatuna shida na Ruto as a person, but eko na bad governance. Kwa hivyo hauwezi kuniuliza kwa nini unataka kunivuta kama nimekwambia kazi yako haifai, wewe ni uende. Wale wanakutaka watakufuata asubuhi, mkaongelee na huko. Nia na madhumuni kwa wale ambao wanaona kama hii kitu inaitwa Linda Mwananchi, United Opposition na hali kadhalika, nia yetu kamili na main objective Ni kutoa Ruto, hakuna kitu kingine. Our agenda ni kutoa Ruto tu. Hii mambo ingine tutajua nani ataingia baadaye. Hata kama ataingia mbwa ya miguu nne, ingie, lakini Ruto atoke. Hiyo maswali utauliza mama yako ndiye anaweza jibu. Hiyo ndiye anaweza jibu, hakuna mtu mwingine. Hiyo maswali utauliza mama yako ndiye anaweza jibu. Nataka kuambia hivi. Nataka kuambia hivi. Sina ubaya, sina chuki na sina any shida na mtu yote ambaye anasema two term. Lakini swali ni hii moja. Kwa wale ambao mko hapa na wale watakayeniona na wale wananiona, swali yangu ni hii moja. Katiba ya Kenya inasema tuwe na election mwezi wa 8 tarehe 8, na hesabiwa vizuri. Tuesday ya tarehe 8 mwezi wa 8 imehesabiwa vizuri. Tunapatia mtu term ngapi katika katiba ya Kenya? Aidha huo kama nyinyi hamsomai katiba. Katiba inasema one term. Kwa hivyo including the president of this country, kama anasema two term, eko na akili punguani. Kama anasema two term, ninakuona kama uko na vacuum between the ears. Kwa sababu kichwa kwa unasemaje two term na katiba ya Kenya inasema one term? Inasema one term. Ukiona mtu wote anasema two term, muangalie vizuri. Ako na nafasi katikati ya masikio. Nasema hivi, sina fuata sheria. Na si kwamba ni lazima tushinde tukisukumana. Katiba ya Kenya Article 1 sub Article 2 inasema kwamba nini power ya nchi ya Kenya inatoka kwa mwananchi. Either tunaweza ku exercise direct or indirect. Kwa hivyo kwa wale ambaye waelewi, nataka kuwafahamisha kwamba direct ni ile ambayo tunapatia mbunge tuwakilishie, na wakishindwa tunaweza kwenda sisi wenyewe direct, kwa sababu kazi ni yetu. Kwa hivyo nawaomba tafadhali watu wote ambaye wanafanya katika serikali kuanzia MCA mpaka president, tumewaajiri kibarua ambayo ni piece work. Miaka mingapi? Inaitwa lease contract, miaka 5, na hiyo ni one term, na wakimaliza hapo waende nyumbani. Kwa wale ambao waelewi, kiongozi wa ODM anaitwa James Aggrey Orengo. Na ule ambaye ana masikio asikie, na ule ambaye asikii aandikiwe aweze kusoma, kwa sababu hatutaki ujinga. Mkiona kobe juu ya meza mjue imepandishwa. Stori ya kobe hatutaki. Mungu awabariki na wape hekima. Asanteni.